Wengine waliopata nafasi ya kwenda KICC wakaenda pale KICC. Matukio yaliyotokea yote tunayajua. Signatures rasmi ikawa launched kwamba sasa ni wakati wa kukusanya hizi sahihi, kisha baadaye kura ya maoni ama kura ya maamuzi ifuate. Anyway, wengine akajitokeza pia.
Sawa. Lakini katika wajua walisema kwamba tukiangalia tu na hili ndio swali ambalo Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa Prime Minister Raila Odinga hawataliepuka mpaka mwisho. Sio swali kutoka kwa Radio Citizen, ni swali kutoka kwa Wakenya. Walisema kwamba ilikuwa ni
Handshake
alafu akakuja na Building Bridges We just hope kwamba wakati wa shughuli nzima haitatenganisha Wakenya.
Initiative.
Unajua kwamba hii wakati mwingine inakujaga na no na yes, na hapo ndio vita huanza, no yes, no yes, no yes, no yes.
Lakini walishasema kwamba kama hauridhishwi na BBI enda upande wa pili wa no.
Lakini sasa ndio Ndio nasema yani tunafaa kuwa baada ya referendum hii tuwe na umoja zaidi.
Viongozi washasema. Huo ndio wito ambao viongozi
United nation. After this we should be better. Yani tuwe na umoja zaidi.
Kwa hivyo huo ndio wito ambao unasema kwamba lazima viongozi wazingatie.
That is what they need to preach. Hata tukiendelea na referendum, watu waweze kuelewa kwamba we can differ but we are still Yes.
together. Kama nataka nije upande huu. Rais akauliza, vipi? Inakuaje? Mbona watu ndugu zangu hamtumii akili? Jamani, nikashtuka na nikanyamaza. Sasa unataka kusema kwamba Kinoti hata hakuwa amemwambia mkuu wake Mutyambai? Hata Mutyambai hakujua? Nauliza.
Nauliza mimi?
Kwa sababu who does Kinoti report to directly?
Who is fooling who?
Unataka kusema hata Mutyambai hakujua?
Aliuliza, kuna watu nyinyi vichwa zenu ni mzuri. Yaani mtu naamka tu asubuhi na huyo ni rais.
Nikarudi kwa lile swala pia la kuaddress mwenzako ambaye mko naye katika nafasi nzuri haswa. Unakumbuka juzi juzi tu tumekuwa tukijaribu kupoza ule moto ambao ulikuwa umetokea kule kwengine wakati Profesa Magoha alizungumza. Sasa pia jana wakati rais anakuwa kwamba anamsuta yule mtu ambaye amepewa nafasi kubwa sana katika taifa hili kwa kutumia maneno kama yale mbele ya watu, kidogo inakuwa ni picha ya kudhalilisha na kuhuzunisha.
Gumzo Mtaani.